Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa online media yetu, leo tupo Mlimani City kwa ajili ya kufanya media coverage ya gari kali kabisa lililozinduliwa na Masoud Kipanya, linaitwa KP Kipanya A72. Tutapiga stori moja mbili tatu na mzee wetu hapa ambaye tumemkuta kwenye gari hili ili atupe machache juu ya gari lilivyotengenezwa na jinsi gani linavyofanya kazi. Mzee, shikamoo.
Marhaba bwana, habari za kazi?
Nzuri kabisa. Sisi bwana ni online media, tumekuja hapa tunaomba maelezo kidogo juu ya hili gari, jinsi lilivyotengenezwa, jina lake, ubunifu wake na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Ndio.
Mimi kwa mfupi naanza mimi mwenyewe. Kwa majina mimi naitwa Rajab Hassan Msumi. Mimi ni mkurugenzi uzalishaji wa kampuni ya KP Motors, na ndio tulioanzisha, ndio tulitengeneza hii gari kuiunda. Wazo la hii gari imetumia miaka 2, takriban kama miezi 21, ni miaka 2 mpaka hii gari kufikia hapa ilipokuwa, ingawa tulikuwa tuna changamoto nyingi, lakini wazo la kutengeneza gari lipo zaidi ya miaka 11. Naona tulikuwa tunasema kwamba iko siku tutatengeneza gari, iko siku tutatengeneza gari. Na unajua Masoud Kipanya yeye ni mchoraji, na mchoraji siku zote ana uwezo wa kufanya chochote kwa sababu kutegemea kuendana na mchoro wake. Kwa hiyo akawa anafikiria, bwana tutafanya hivi, akachora, akachora, akachora muumbo wa gari mpaka kupatikana umbo hili la gari. Tukasema hili linatufaa, tuanze kutengeneza moja mbili tatu, ndio tumeanza kupambana nalo mpaka hapo lilipofikia.
Sawa sawa. Sasa haya magari labda nategemea yatakuwepo mengi au ni hili tu la mfano? Na je, vipi uuzaji, litauzwa hapa nchini kwetu au labda litaenda kwanza kuanzia nje alafu lirudi kwetu?
Aha, asante sana. Sisi bwana, nia na mazumuni, watu wanasema kwamba huu moto umewaka kwa sababu tunatarajia kutengeneza mengi, na ndio maana ya kuunda kiwanda cha kwetu, kwa maana kwamba lengo letu ni kwamba sisi tunatakiwa tuzalishe magari na tuuze hapa kwetu, kwa sababu lengo letu tunajua tumeangalia wapi. Kitu cha kwanza tumeangalia kwamba Wachina walituletea vikirikuu, amini vitoyo, pidini vinatoka China zinakuja hapa. Kwa hiyo sisi tukasema kwa nini na sisi tusifikie hatua tukaanzisha sisi yetu? Ndio tukaanza kutengeneza hii kitu kwa ajili ya kutoa mizigo vijijini, unaleta masokoni, lakini biashara inatakiwa ifanyike hapa, na tumeziunda kwa ajili ya biashara, sio kwa ajili ya maonyesho. Hizi zimetengenezwa kwa ajili ya biashara, na tumeangalia mazingira tuliyokuwa nayo, kwa sababu sasa hivi nchi, dunia inalalamika sana kuhusu hali ya mazingira, uchafuzi wa mazingira wa moshi na nini. Kwa hiyo sisi ndio maana tukatoka haraka tukaingia kwenye uundaji wa hii gari kwa kutumia umeme. Hii sisi tumeamua ianze kutumia umeme. Kwa hiyo hii inatumia umeme, unachaji, ukichaji masaa 6, ikiwa na mzigo unatembea kilomita 60, ikiwa haina mzigo unatembea kilomita 80. Safari zako zitakwenda na kila kitu kipo kama kilivyo.
Uimara wa hili gari ukoje, na labda itakuwa inabeba mzigo kiasi gani na kwa muda gani?
Uimara wa hii gari, kwa sababu sisi ndio tuliounda, yani nataka nikuambie kwamba kwanza material tulizotumia, tumetumia material za hapa kwetu, ambayo kama hapa unapoona hichi ni chuma, ni bati tupu, ni mabati fulani ya galvanized, ni mabati. Ndio maana kwamba huwa tunawaambia watu kwamba kwa mfano Passo IST kigonga hapa, hii haitaathirika chochote, hii yote kwa sababu bati hii ni bati gumu. Kwa hiyo gari yote itakayogonga hapa hii za kawaida haitaathirika chochote. Kwa uimara gari yetu tunaishukuru, tunajisifia kwamba ni imara kwa sababu tumetumia bati tupu. Sehemu kubwa ya gari ni bati, na uwezo wake wa kubeba ni nusu tani, kwa maana kwamba kilo 500.
Kilo 500. Na katika changamoto za hili gari hapa tunaona ni sehemu nzuri, lakini vipi kwa upande wa barabara zetu? Na kama unavyojua Tanzania yetu barabara nzuri zaidi zipo mjini, huku vijijini itakuwaje?
Kubwa zaidi ni kwamba sisi nafikiri hata utengenezaji wetu, kwa sababu sisi tunatengeneza ni watu ambao tumetoka katika vijiji vya kwetu, vijiji vyetu tunavifahamu, mazingira yetu ya vijiji tunavifahamu. Kwa hiyo tulichokifanya kikubwa ni kwamba tumeangalia, tumezingatia zaidi Mazingira ya kwetu. Na ndio maana kama hivyo nilivyokuambia kwamba tumeanza kutumia bati hapa, sehemu yote tumetumia vyuma vigumu ili kupambana na barabara zetu jinsi zilivyo. Kwa hiyo moja, tumeangalia sana hali ya barabara zetu na mazingira yetu yaliyokuwepo. Kwa hiyo hili linaendana na mazingira ya barabara zetu za vijijini, achia mbali za mjini, barabara za vijijini ina uwezo wa kupambana nazo kwa kweli.
Na kwa hii sample ya kwanza tu tumeona ni gari ambayo imetengenezwa kwa kuachia nafasi nyuma, kwa mfano wa kilikuu kwamba kubeba mizigo. Kwa nini halikuwa wazo la kwanza kwamba liwe la kutembelea kwanza gari, watu wawe wanapanda kwanza, abiria wenyewe, dereva na abiria wake, labda dereva na abiria hata wawili watatu, kabla ya kufikiria mizigo?
Swali zuri sana. Ni kwamba unajua sisi tumeangalia sana vijijini kwetu, kwa maana kwamba kuna vitu vingi, mazao nini yanatakiwa yatoke vijijini yaletwe mjini, na tumeona bora tuanze na gari hii pickup kwa ajili ya kusaidia kubebaji wa mizigo, lakini wazo la kutengeneza saluni na wazo la kutengeneza kubwa zaidi, yani tunalo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu kwamba atupe uwezo, lakini hesabu ya kutengeneza saluni ipo na kuzitengeneza hizi zipo, lakini tumeanza hili kwa sababu tunapata shida sana vijijini kutoa mizigo kuleta mjini. Na kwa mfano kama sasa hivi unasikia huku Putin kakasirika, mafuta bei juu. Kwa hiyo gari kwenda kijijini ni shida. Kwa hiyo tumewaangalia sana watu wa vijijini kwamba tukiwa na gari hii kwa kuchaji mazao kutoka vijijini kurudi mjini itakuwa ni rahisi zaidi. Lakini swala la saluni tunalo vile vile, utengenezaji wa saluni.
Okay, saa nitaka nikuulize kuhusiana na tofauti ya gari zingine na hii hapa, kwa sababu tumejaribu kuichunguza sana sehemu ya tunaita rejeta ile ya maji kwa ajili ya labda gari inapokuwa na hit, na vile vile upande wa beti si ni ya kuchaji.
Yeah.
Kwa hiyo upande wa beti kule inakuwaje na ni beti za aina gani ambazo zinatumia hii gari na ni beti ziko ngapi?
Aha. Hii gari haihitaji maji, unaona bwana, wala kama vile tulivyozungumza kwamba rejeta nini haihitaji, kwa sababu hii gari inatumia mota. Safari yake ni kwamba inatumia mota na betri. Na betri hii gari hapa unapoiona ina betri 5. Labda kama unataka ukazione hizo betri, tusogee kidogo upate kuziona, utaziona betri, lakini inatumia betri 5.
Tutaziona.
Ya betri zake wanaziita kidogo jina la kiutaalamu kidogo limenitoka, lakini betri ambazo ziko hivi kwa ajili ya kutumia hizi, sio betri kama za kawaida.
Sio betri kama za kawaida, kwamba sio zile ambazo unaweza ukaitoa kama zamani tumezoea, unaitoa unaenda kuichaji sehemu unairudisha.
Ukatoa sio hivyo kwamba unaweza ukaitoa ukaenda kupakia kwenye gari. Of course zinachajika, lakini si kwamba ni betri ya kuitoa ukaenda ukaweka kwenye gari au kwa matumizi mengine, kwamba hizi gari zetu za kufunga juu ni tofauti, ziko kama betri za sola jinsi zilivyo umbile lake.
Na upande wa kuchaji betri, kwa mfano labda hii beti imeisha kabisa imekata, unataka uichaji mpaka iwe full, huwa inachukua takribani uniti ngapi labda za umeme ili mpaka kuja kujaa?
Kwa kweli kusema kwamba nimeweka luku ya 10,000 halafu nikachaji ikawa iko full, nikaangalia luku nimetumia shilingi ngapi, hilo hatujawahi kufanya. Hatujawahi kufanya majaribio hayo, ila tu tunachojua ni kwamba ukitaka kuchaji unatumia masaa 6. Unachukua masaa 6 kuchaji, na ukishachaji ikishakuwa full ndio unatembea kilomita 60 ikiwa na mzigo, kilomita 80 ikiwa haina mzigo.
Sawa kabisa. Kulikuwa kuna limitation gani upande wa serikali labda na support gani mlioipata upande wa serikali?
Kwa kweli serikali tunaishukuru kwa sababu mpaka sasa hivi sehemu kubwa, kama juzi tulikuwa tarehe 2 tumefanya uzinduzi pale Serena. Tunashukuru tulikuwa na viongozi wengi wa serikali walikuwepo, walikuwa wamepata wamebahatika kuweko na wasiokuwepo walileta wawakilishi wao. Lakini tangu tumeanza, kiukweli serikali haiko mbali na sisi, haijatutenga kabisa, na inatupa sapoti kubwa kiasi ambacho hakuna mlango ambao umefungwa. Kwa mfano, mathalan tuseme TIC milango iko wazi kwa ajili yetu tumepewa, na sehemu nyingine nyingi za kiserikali ambazo milango yetu, Wizara ya Viwanda, Biashara Viwanda, nafasi ziko wazi, tumeshafunguliwa milango. Kwa hiyo zile eneo zote zinazohusu serikali tuko wazi na tumekubalika, Tunaishukuru serikali yetu, Mama Samia tunamshukuru, ametufungulia milango kwa kweli.
Hii gari umetuambia mwanzo imetumia miaka miwili mpaka kuja kukamilika na leo ipo hapa Mlimani City. Kwa muda wote huo mmetumia gharama za shingapi?
Labda tumetumia miaka miwili kutengeneza hii gari, lakini mpaka sasa hivi bado hatujakuwa na kosti kamili kwamba ni shilingi ngapi tumetumia, kwa sababu kama hii unavyoiona, kabla ya kufika hapa ilipo tumeshatengeneza 9. Kwa maana ipi? Kwamba tunatengeneza kwa sababu mchoro ni wa kwetu, tunatengeneza tunasema huu sio, tunabomoa. Tunatengeneza, inafikia hatua hii sio, tunabomoa. Kwa hiyo tushafanya hivyo kama gari sio chini ya 9 ndio tukawa tukinunua. Kwa hiyo hizo zote ambazo tulikuwa tunatupa ni gharama ambazo tulikuwa tunanunua vifaa vyote, tunanunua mabati, tunanunua material zote, tunatengeneza, na ikiharibika na maana tunatupa, tunanunua tena nyingine. Kwa hiyo ina maana gharama yake imekuwa kubwa zaidi kuliko, yani hatuna uwezekano kamili sasa. Ila tunachofikiria kwamba kuanzia hapa, kuanzia hii hapa, kwa sababu tayari tushakuwa tunajua njia tunayopita. Kwa hiyo hizo nyingine tunajua cost yake itakuwa kiasi gani, kwa sababu tayari tushakuwa safari tunajua tunaelekea wapi. Kwa hiyo kuanzia hapa sasa tutakuwa tunajua gari moja inatukost kiasi gani, kwa sababu hii ndio tulikuwa tunatafuta, unaona, katika utafutaji.
Kwenye hii kibini ni watu wangapi wanaweza wakakaa? Na tukirudi kwenye gharama vile vile, matirio gani hasa zilikuwa za gharama zilizokula pesa nyingi sana?
Hii gari mbele inabeba watu wawili, dereva kwa maana kwamba na mtu mwingine, na tukisema material ambazo zimekula gharama sana sana ni mabati, kama unavyoona ni mabati, kwa sababu mabati yamekula gharama, mashairi haya, yani of course karibuni vitu vingi vimekula gharama. Sehemu kubwa ya vitu tumetumia gharama, kwa sababu hakuna kitu chochote tulichokinunua chini ya shilingi 10,000. Yeah, kwa hiyo tumekula gharama.